Wa Masange TV. Leo tunaendelea na halka tena tukiongelea mambo mbalimbali, lakini leo tutajaribu kugusia kauli za Ibrahimu Traore, rais wa Burkina Faso, ambazo zinazua mjadala na mpaka watu wengine wanasema kwamba yeye sasa hivi anapingana na Uislamu, na katika harakati zake tunamuona ni mtu ambao ni watania, yani ni mtu ambaye ni mzalendo, yani anapenda sana nchi yake, na mambo ya ugeni ugeni ni vitu ambavyo yeye hakubali, na tumeona kauli zake nyingi ambazo zinazozua mjadala. Katika kauli ambazo zinazozua mjadala kama ile kusema kwamba kukataa kujengewa misikiti, kitu kingine pia kukataa watu wanaotoka Burkina Faso, kwa sababu nchi za magharibi kule Afrika Magharibi ni sehemu ambazo watu wengi wanatoka nje kwenda kusoma, na yeye anapinga sana hili jambo. Na kitu kingine pia aliongelea kwamba hao Waarabu mnaoenda kusoma kwao mnaenda kuchukua fikra zao, na hao Waarabu ni watu ambao waliotutawala miaka mingi. Haya ni maneno ambayo anayetoa rais wa Burkina Faso kuelezea, na baadhi ya watu hizi fikra wanazichukulia tofauti, lakini tujaribu kuziangalia katika mizani hizi fikra ambazo anazozisema rais wa Burkina Faso. Je, ni sawa ama na watu wengine mpaka sasa hivi wanasema kwamba yule ni kibaraka ambaye ametumwa kwa ajili ya kuja kuvunja Uislamu. Lakini tuende tuangalie katika kudadavua kwamba rais wa Burkina Faso hapa katika jambo maneno yote hapa hakuna sehemu ambapo alipotaja Uislamu. Hakuna sehemu alipotaja Uislamu, hapana. Bali yeye ametaja Waarabu. Na changamoto kubwa kwanza, ukiangalia watu wengi sisi Afrika, asilimia kubwa tunaamini kwamba Waarabu ni watu bora kuliko sisi. Yaani tumekaririshwa na tunaamini hivyo kwamba mtu ni Mwarabu na ni bora kuliko sisi. Yaani na hata fikra zingine unaweza ukakuta watu ambao wanaoenda nje huko, unaweza ukakuta Mwarabu haswali wala nini, akaja akakutana na mtu Mwafrika ambaye anayeswali anafunga, alafu anamuuliza wewe ni Muislamu ama sio Muislamu? Yaani anashangaa ule Uislamu wake. Sasa kuna vitu ambavyo sisi wa Afrika ama wale watu ambao wanaosema kwamba rais wa Burkina Faso yeye ametumwa kuja kuvunja Uislamu ni watu ambao hawatofautishi kati ya Uislamu na mila na desturi za Waarabu. Yaani wao ukiwafesi Waarabu wanahisi umesema Uislamu, wakati Uislamu uko tofauti na Uarabu, kwa sababu Waarabu ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana ukianza kudadavua kitu cha kwanza, jambo la kwanza, desturi na mila za Waarabu hazifanani na mila za Uislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hata ndani ya Qur'ani katika mila na desturi ilikuwa za Waarabu, baada ya kuingia Uislamu ilikuwa mwanamke akiolewa alikuwa anarithiwa, mila za Waarabu. Ilikuwa kwamba desturi zao ni kunywa mapombe, ilikuwa ni desturi zao. Lakini Uislamu ulivyokuja ukavunja hivyo vitu, ukavunja mila na desturi za kurithi, kurithiwa mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ameongelea kwamba mwanamke hafai kurithiwa, lakini zamani ilikuwa ni desturi. Sasa tunapoongelea kwamba hizo ni mila za Waarabu, sasa Uislamu tunapokuja kwamba yeye anapoongelea kwamba anaongelea mila na desturi ambazo za Waarabu. Sasa watu ambao wanaongea kwamba wanaona kwamba mtu akiguswa kama ni Mwarabu tayari umeguswa Uislamu, huyu hajui. Lakini pia ukiangalia kuhusu kutawaliwa, kama Waarabu wamewatawala, wamekuja Afrika, wametutawala, ni mila ni Waarabu wao, kwamba si Uislamu. Na ni kweli hicho kitu kama kimetokea, ni kweli kimetokea, wametutawala. Sasa wale, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika desturi ambazo alizozileta baada ya kuja Uislamu alikuwa kila akisema nini? Fakurakaba. Yaani katika kila jambo alikuwa akijitahidi sana. Watu kipindi kile ilikuwa ni biashara ya watumwa. Uislamu ulikuwa jambo, ukifanya kosa lolote unaambiwa mwachie mtumwa huru. Unaandikiwa thawabu nyingi sana mtu ambaye atakayemwachia mtumwa huru. Mambo mengi ilikuwa ni mwachie mtumwa. Ukifanya jambo lolote mwachie mtumwa. Katika makosa mengi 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 mengi.
Sheria inakuambia ufanyeje? Umwachie mtumwa. Huu ndo Uislamu. Lakini changamoto kubwa ni sisi ambao tuna watu ambao wanaoenda kusoma kule, wanaenda na wanaaminishwa kwamba wale watu ni bora. Na kitu kingine ambacho ni kweli na hakipingiki ni kwamba kule kuamini kwamba wale watu ni wabora, hata sisi kwamba tunapowaona kwamba wao tunaamini kwamba ukimuona tu unajua tayari ni mtu wa dini. Lakini kuna Waarabu wengine washenzi, wengine ambao si Waislamu, kuna wengine ambao wao wako mbali kabisa na dini, na kuna Waarabu wengine hata wamesoma kabisa, lakini pia wana ubaguzi. Yani wana ubaguzi, hawana ile athari ya dini katika mioyo yao. Sasa sisi tunapoongelea Uislamu, Uislamu haufungamani na Uarabu wala hauna mafungamano yoyote isipokuwa labda katika lugha ambayo iliyotumika katika Qur'ani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliongelea hilo kubainisha kwamba ni kwa nini yeye ametumia kwamba Qur'ani ikawa ni katika lugha ya Kiarabu. Na katika darsa zilizopita nilijaribu kuongelea swala kama hilo kwamba je, kuna mafungamano katika Uislamu na Uarabu? Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojalia Uislamu umeanzia Makka, ni sehemu ambayo ni takatifu kweli, lakini ule utakatifu si kwa sababu ni Waarabu wamekaa pale. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kama ile sehemu ni takatifu. Angalia tangia kina Nabii Ibrahim alayhi salam walipoanzia pale kuinyenyua ile Kaaba, ni sehemu takatifu hata kabla ya kuja hao Waarabu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kumbuka pale Ibrahimu na Ismail waliponyenyua nyumba. Sasa ukiangalia walipoinyenyua, na mtu wa kwanza kujenga Kaaba hatuwezi kusema nini, watu wengine wanajua Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini hapana, aliye mwanzo kujenga Kaaba wengine wanasema Nabii Adam alayhi salam. Sasa ukiangalia utukufu ulioanza pale Maka si kwa sababu tu ya nani, hapana. Utukufu uliokuja pale pia ni kwa sababu pia hata ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutuma Uislamu akamjalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora, akajalia kwamba yeye atatoka katika nasaba bora, akajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoke katika ile sehemu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujalia kwamba tiketi ya mtu kwamba yeye ni mbora juu ya mwingine ni kwa sababu ya Uarabu. Hapana, watu wanachanganya kwamba Uarabu na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Waarabu hata wote wakawa si Waislamu, kwamba Uislamu umejipamba tofauti, bali ni sehemu ambayo tu imeanzia dini ya Uislamu. Kule kuanzia kwao pale haina maana kwamba ni ya kwao, japokuwa saa zingine wao wanaweza wakajihuri, lakini kwamba haina mafungamano na hakuna sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala wamewatakasa wao, hakuna. Sasa kile kitu ambacho wanachokiongea ni vitu ambavyo kuna ile desturi zao, na kweli ukiangalia kuna mambo mengi ambayo wao wanayo ambayo ni mabaya. Sasa watu wakiongea vitu kama hivi kwamba vinaonekana kwamba wao sisi tuna amba watu wakiongelea Waarabu wanaona kama wanagusa dini. Hapana, bali dini na desturi za Waarabu ni vitu viwili tofauti. Sasa na kitu kingine pia katika ile misaada ambayo wanayoleta kwetu sisi ni misaada ambayo yule rais anaona kwamba haina faida yoyote, yani faida zake ni ndogo mno, na ndio maana yeye anakataa, kwa sababu kitu ambacho wanachohitaji kwetu sisi, mfano unakuja watu wanatujengea misikiti kila siku, wanatujengea misikiti, yeye anasema kwamba mnahitaji misikiti, basi tujengeni mahospitali. Yani sisi misikiti hatuna haja nayo kama ni nani, kwa sababu misikiti tunayo, bado mnakuja mnatujengea misikiti. Unakuta mtu anajenga msikiti wa mabilioni ya pesa kama Nigeria pale sasa hivi wanakaribia kwenda kuzindua, Saudia wamejengea pale msikiti. Kwamba sasa ukiangalia mabilioni ya pesa, yale mabilioni ya pesa, kwa nini wasiwasaidie wajenge vyuo, wasaidie wajenge mahospitali, wasaidie wajenge vitu ambavyo vitakuwa na impact katika jamii, yani vitakuwa na msaada katika jamii. Hii misaada ambayo wanayoleta huku Ni misaada ambayo yani haiswilihi, yani haina, hata wasipoileta haina madhara yoyote. Sasa kwa nini wasije kama wanaleta misaada hiyo pesa, hizo pesa zao, kwa nini wasilete misaada ambayo inayolingana na haja zetu sisi ambao sisi hatuna? Japokuwa kweli mtu ambaye anayeomba huwa hachagui, kama wazungu wanavyosema kwamba muombaji hachagui, lakini kwamba kama ni misaada hiyo yule rais ndo hataki. Sasa ukiangalia kwamba yeye anaona hii ni misaada ambayo haina faida, hata mkileta msipoleta, basi kama mnataka misaada mtusaidie, mtusaidie vitu ambavyo vyenye natija. Lakini sasa ni watu gani ambao wanaumia na hivyo? Ni wale watu ambao tayari wao wamefungamana katika kupokea misaada na hao Waarabu wanaona sasa wanatumia kama tekniki kwamba huyu ni rais ambaye anayetumika kuja kuvunja Uislamu. Hapana, sio kweli. Ni kwa sababu wanaona kwamba maslahi yao tayari yanaenda kuharibiwa sasa, lakini acha watumie, wanaenda bismil islami, kwa jina la Uislamu, ili waweze kufanyaje, kuendelea kupokea misaada kama hiyo. Na fikra nyingine ambaye yeye pia anaikataa ni kwa nini kwamba kila mwaka watu wa Burkina Faso ama sehemu zingine Afrika wanaenda kusoma miaka yote, yani wanatokaga tu wanaenda kusoma huko nje, yani hakuna mwaka kwamba hakuna wasomi wanaotoka kuja, yani watoke kule wasome waje huku, hapana. Na kwani hilo haliwezekani kwamba wale wanaoenda kule wakija basi wafungue jamia ama wafungue ni madarasa waendelee kusoma kila siku, nyie mnaendelea kwenda kule? Kwamba ukiangalia na fikra zingine pia, hata ukiangalia Saudia, watu wanaenda Saudia, na ukienda katika Burkina Faso kuna baadhi ya watu wale ambao masalafi wengine wamezuiliwa kufanya harakati za dawa kutokana na zile fikra zao wanazohamasisha kuhusu ni ule masala ambayo ya jihadi ambayo yako nje na mifumo ambayo ya Uislamu. Sasa na sisi tunafahamu Saudia ikoje sasa hivi na ina mafungamano gani Saudia. Sasa unaenda kwamba wale watu ambao kwa sababu dini za watu ziko kwa ufalme wao, kwamba ukubwa wao, sasa ile mifumo ambayo inaingizwa kwa wale watu, kuna uwezekano mkubwa sana kupitia zile elimu ambazo wanaweza enda kusoma, wanasoma katika fikra zao, wanaingiza fikra zao, kuna uwezekano mkubwa. Sasa yeye kama kiongozi wa nchi lazima yeye anaangalia mambo kama haya, lakini wale wengine ambao wasiotofautisha mambo kama haya ndo anaanza kuona kwamba ukigusa Waarabu tayari umegusa Uislamu. Uislamu na Uarabu ni vitu viwili tofauti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila nchi watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ruhusu mila zote ambazo mila hazitofautiani na Uislamu. Watu wowote wanaweza wakafanya mila zote, lakini zile mila ambazo hazitofautiani na Uislamu. Na pia si za Waarabu tu, hata sisi wa Afrika, watu wote. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajajalia mafungamano kwamba desturi za Uislamu ni desturi za Waarabu, hapana, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamjalia Qur'ani, na Qur'ani ndiyo mfumo na uongozi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hivyo. Sasa hizo ni fikra ambazo tunajaribu kuweka sawa wale ambao wanaohisi kwamba Uarabu na Uislamu ni kitu kimoja, bali ni vitu tofauti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.